Kama Vodacom kanda ya kaskazini, tunajisikia furaha na fahari kubwa kukabidhi vifaa vya mawasiliano, yaani simu, kwa wenzetu wa polisi jamii. Kuwa moja ya washiriki au wadau wa mpango huu muhimu kwetu ni faraja kubwa sana. Ni matumaini yangu mpango huu utaenda kuboresha hali ya usalama kwenye mitaa yetu ya jiji la Arusha.
Sasa leo hii tumepokea mawasiliano. Mimi ni mtu wa ufuatiliaji, sio unaanza kumpigia simu bebi wako, njoo ona simu. Utakuwa umetukosea sana, kwa sababu hayo sio malengo ambayo tumefanya nini, tumekubaliana. Tumesema mawasiliano hayo yatusaidie katika dhana nzima ya ulinzi na usalama wa maeneo yetu, na tuambie tu kabisa hizo simu zitakuwa monitor.
Sisi jukumu letu ni kushirikiana na jeshi na wadau na ulinzi shirikishi ili kuimarisha usalama. Itakapotokea mgeni yeyote anakuja katika jiji letu, basi aondoke na sifa nzuri na sifa njema ya kwamba aliingia salama na ametoka salama. Kwa hiyo tunawapongeza sana wenzetu pia wa Vodacom na kitendo cha kuwapatia mawasiliano, mtu yeyote akipata changamoto anajua kuna namba maalum katika mtaa wetu ambayo nikiwa na changamoto ya ulinzi nitawasiliana nayo kwa upande wa ulinzi shirikishi. Lakini tunajua pia utakuwa na namba maalum. Kwa mimi ombi langu kwa wananchi wenzangu, tuendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, tutoe ushirikiano pia kwa ulinzi shirikishi.
Hitaji kubwa la Jeshi la Polisi ni kuweka ushirikiano wa jamii, kuwa karibu na jamii kiutendaji, lakini pia ni kusogeza huduma ya usalama kwa wananchi, lakini kuwafanya wananchi wainuke kiuchumi, kimaendeleo na wakiwa salama katika uzalishaji wao wa mali ili kulifanya taifa letu.